Oktoba 29 imetangazwa kuwa siku ya maandamano na wanaharakati wote kuipinga serikali. Nyie wabunge mnasemaje katika hili? Je, mnaunga mkono hoja za wananchi au mko against na wananchi? Tuanze na mbunge Bwege.
Tunakuomba Mheshimiwa Spika utupokelee maandamano yetu. Tunaanza upya.
Mbunge Bwege, unasema hayo mkiwa mmeshakubaliana tayari na wabunge wenzio au unasema hayo lakini ukiwa hujui kama wenzio watakuunga mkono au la?
Semi mengi na washawishi wabunge wote, semi mengi na washawishi wabunge wote wa mikoa ya kusini, tuungane, tupambane.
Lakini wabunge, kabla hamjafikia huko, sisi kama serikali tumepanga baada tu ya uchaguzi tuwaongezee mishahara kutoka 18M mpaka M30.
Shut up you.
Nyie mnaonaje?
Naongeza mshahara, nasema mkiongeza tutakupigeni, msiongeze mtatupigeni, mtufasi wajinga.
Sasa Bwege, wewe unapinga hayo wakati wa Tanzania tumeongea nao na tumewaahidi elimu na ajira za kutosha pamoja na kuwawekea mataa barabarani baada tu ya uchaguzi na wamekubali.
Kuwafanya miaka 5 wapate tabu watu, mwishoni akhilini munawazunguka wa Tanzania. Hizi siasa za hila hila na za uongo uongo hizi sisi mwaka huu.
Au Mheshimiwa Tarimba, wewe unasemaje kwenye hiyo hoja ya kuongezewa mishahara na vingine vitu vinono? Kweli nyie wabunge kama wawakilishi wa wananchi muikose kweli?
Sasa nilikuwa nafikiria kama kanuni ya kupeperusha bendera inaweza ikaendelea, je, bunge haliwezi likafikiria kwamba labda tunaweza tukawa na number plates? Kwa mfano mtu unachagua gari lako moja ambalo ungelitumia kwenye shughuli zako za kikazi, likawa na number plate ambayo inaashiria kwamba gari hili ni gari la mbunge.
Hizo ndizo hoja ambazo tunazitaka kama wabunge na sio kupinga pinga tu kila kitu, kila kitu unapinga. Mwijage hapo wewe unasemaje?
Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja.
Sawa sawa. Na wewe Msukuma, hebu changia kidogo hapo kwa Bwege amesema mtaandamana kama wabunge. Je, wewe kama mbunge unamuunga mkono Bwege au vipi? Haya maandamano vipi?
Niwaombe wanasiasa wenzangu tusiingie disiko la Kimasai ambalo hatujui kulicheza.
Upo sawa, lakini Watanzania walipanga kuandamana na ninyi kama wabunge na wawakilishi wa wananchi minzi mtakiwa kuwa upande wa watu wenu na sio upande wa serikali. Hili limekaaje mheshimiwa?
Si tunahitaji kuendelea kuniga tai, hatutaki kinuke.
Kwa sasa kumbe wewe unasimama kwa mgongo wa polisi, wa jeshi la polisi. Means hautaki kuwaunga mkono watu wako kwenye issue nzima ya maandamano.
Niwaombe vyombo vya usalama, hata mimi nikikosea nitie ndani.
Ah, sawa. Lakini wananchi na baadhi ya wabunge wamemkataa rais. Wewe unafikiri ni kwa nini hauoni kwa nini wananchi na wabunge wenzio wanamkataa rais?
Jamani, tulikuwa na awamu ya tano humu ndani. Mimi nilikuwa mbunge Mwamba marehemu, hakuna mtu alinyanyua mdomo, hakuna mikutano, na hata hiyo press ungepiga jioni ungekuwa nao jamaa.
Ah, kumbe sababu rais wa sasa ni mwanamke. Kwa hiyo wanamchukulia poa poa tu ize ize kwa sababu wanajua ana roho ya mama. Tofauti na alivyokuwa Mwamba kipindi cha nyuma. Hebu wape neno moja wabunge wenzio na wananchi wajue.
Samia tunaye na tunatamba naye mpaka 30.
Ah, Msukuma umejua kunifurahisha. Lakini swali ni je, issue ya watu kupotea ni kweli nyie wabunge na wewe binafsi mnaisapoti?
Hata mimi mwenyewe mbunge Msukuma sipendi mtu apotee.
Basi kama swala la wananchi kutekwa na kupotea hauliunge mkono, to move on. Pale Mnyika pale, una kipi cha kuchangia?
Imefikia hatua Watanzania waiondoe hii serikali madarakani.
Katika masuala mengine ambayo tayari mmeshachelewa ni pamoja na serikali kuondolewa madarakani na wananchi. Hilo ni swala ambalo halitowezekana kabisa.
Kama mnadhani tumechelewa, kama mnashindwa tu kuwadhibiti wale watu wa Kibiti, Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, kama mnashindwa kuwadhibiti Watu wa Kibiti wanaotumia silaha, ndugu zangu, hamwezi kuwadhibiti Watanzania hawa wakiamua kutumia silaha yao.
Bwana kwani nyie hamwezi kuunga mkono jambo hata moja? Kila kitu mnapinga, mnapinga, mnapinga. Hebu Lissu, una nini cha kusema hapo?
Nani aliyewaambia katika nchi hii kwamba the president is above the law?
Na kwa nini unasema hivyo?
Ukisema serikali vibaya, ndani. Ukimkosoa waziri au rais, ndani.
Hebu Lissu sikia. Sasa maisha yenyewe haya ni magumu. Tunafika kwenye position hizi kwa kazi ngumu, yani unatoka chini mpaka unajitafuta mpaka unafika hapa. Ukishafika Lissu, vitu vingine unaminya chini tu unaacha. Wale tuliofanikiwa kufika huko juu, basi tuendelee kugawana keki ya taifa pole pole. Walio delay ambao wako wamelala hoi kama ng'ombe kama kuku, achana nao. Keki ya taifa tuile wachache, hamwezi kula wote, hamwezi kutajirika wote Lissu.
Nyie mlio wengi mkinyamaza kimya, leo ni sisi, kesho ni Nape, kesho kutwa ni wewe.
Basi kama hatuelewani, mimi kama mwenyekiti, mimi kama spika wa bunge naamua kulifunga hili bunge kwa siku ya leo rasmi. Tukutane kesho saa 3 asubuhi na tutakuwa na ajenda mpya, sio hii tena. Sijui tumeelewana?